Na mambo ndo kama hivyo, tumeweza kuona Kajala Masanja ameweza kumjibu WOLPER na kumwambia kwamba ifike kipindi uweze kukaa mbali na maisha yangu kwa sababu umekuwa ukinizungumzia sana. Binafsi mimi sipendezwi na hiki ambacho unachokifanya na sitaki kabisa kuweza kuona haya ambayo unayoyaendeleza kwa sababu mimi ni mtu ambaye najielewa na najitambua pia, hivyo haimaanishi kuweza kukaa kimya kuwa unanimudu au unaniweza kwa chochote kile, ila natafakari sana ni mangapi ambayo tumeweza kupitia mimi na wewe, lakini leo hii unaamua kuweza kunizalilisha mitandaoni na kunifanya mimi sio wa thamani kwa upande wako. Kiukweli hili jambo limenikera na limenikwaza, na ifike kipindi uweze kutambua thamani yangu, kwa sababu wewe ni mtu ambaye ulikuwa ukilia sana kwenye swala zima la mahusiano, na mimi ndiyo niliyekuwa sababisho kubwa la wewe kuweza kukufanya uendelee kusimama imara, kwa sababu umekuwa ukikata tamaa na kuzungumza mengi na ukisema kwamba kiukweli kwa safari hii siwezi kupenda tena, lakini mimi nimekuwa nikikupa moyo na kukutokukatisha tamaa mpaka inafika kipindi unafunga ndoa na Rich. Mimi ndo niliyekuwa sababu kubwa ya wewe kuweza kukubali huo uchumba, lakini yote ya yote leo hii mimi sijapata ndoa, bado unaniona sio wa thamani kwako. Ifike kipindi tuweze kuheshimiana na tuweze kujua mipaka yetu. Maisha yangu, ndoa yangu haihusiani na kitu chochote. Nimependwa sikupendwa, wewe haikuhusu. Sasa hicho ndicho ambacho alichoweza kukinena bibi ya Kajala Masanja kwa dada yetu WOLPER. Ina maana amechukizwa na zile kauli ambazo amekuwa akiziongea WOLPER mitandaoni akisema kwamba Kajala Masanja anatuzalilisha. Sasa hii kauli imemkera na kumkwaza, na ndio maana ameamua kuweza kuongea hayo yote ambayo aliyoweza kuyaongea bibie Kajala Masanja. Lakini mashabiki waliweza kumsihi pia anatakiwa kuweza kuwa makini katika swala zima la mahusiano yake yeye pamoja na hawa wanaume ambao anaokuwa nao.